Samuel Ole Tunai amewataka washikadau wote wa elimu kuungana pamoja kuboresha elimu kwenye kaunti hiyo, huku uongozi wa shule ya msingi ya Mwiki, eneo bunge la Ruiru katika kaunti ya Kiambu, ukiitaka serikali kuweza kuingilia kati na kuongeza ujenzi wa madarasa eneo hilo.
Huku akiwataka washikadau wote kuungana kuboresha elimu, Gavana wa Narok Samuel Ole Tunai alisema kuwa matokeo ya mwaka jana yalikuwa bora kuliko ya mwaka 2017 ambapo Narok iliorodheshwa mojawapo ya kaunti zilizoandikisha matokeo duni. Akizungumza katika hafla ya kusambaza vitabu kwenye kaunti hiyo, Gavana Tunai aliwarai wazazi na walimu kuchukulia suala nzima la elimu kwa uzito, huku akiahidi kuwa serikali ya kaunti itajitahidi kupandisha viwango vya masomo. Kwenye hafla hiyo, naibu kamishna wa kaunti Ronald Mwiwawi alisema kuwa uhasama na vita vya ukabila katika kaunti hiyo ndizo zimelemaza juhudi za kuboresha masomo, huku akitoa onyo kali kwa wazazi wanaooza wasichana mapema.
Function yetu kama county ni function ya national, lakini kutokana na need na demand ile ambayo tumeona kwamba inahitajika hasa tuki implement our CIDP, ndio tuliweza kutumia pesa mingi yetu sana.
Kwingineko, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mwiki katika eneo bunge la Ruiru kaunti ya Kiambu anaitaka serikali kuongeza ujenzi wa madarasa kwenye shule hiyo ili kuboresha mazingira ya wanafunzi, kwani sasa shule hiyo ina wanafunzi wengi kuliko madarasa. Akizungumza kwenye shule hiyo baada ya mbunge wa eneo hilo Simon King'ara kufungua rasmi darasa tano zilizojengwa na hazina ya fedha ya CDF, Kamau alisema madarasa hayo ni machache kukidhi namba kubwa iliyoko ya wanafunzi.
Ingawaje tuko na changamoto kama hii shamba ya Mwiki ni kidogo sana na imekuwa na wanafunzi wengi zaidi ya 3,600. Kwa hivyo itabidi tutafute shamba na tukajenga kwa shamba mpya.
Aidha, mbunge King'ara aliahidi kufanya kazi pamoja na shule ili kutafuta suluhu la kudumu ikiwemo kununua ardhi ya ujenzi wa shule nyingine ili kupunguza idadi ya msongamano katika shule ya msingi ya Mwiki. Chris Sambu, KUTV.